Kajala tumemaliza. Kajala ni mtu ambaye ukimkosea huwaga ukimwomba radhi basi haekaki kinyongo rohoni. Yaani ni mtu ambaye mwepesi kusamehe sana. So nimshukuru kwa hilo. Pia nilimwomba msamaha boyfriend wake ambaye yeye haishi hapa Tanzania, anaishi China. So tumeelewana vizuri na jana nimevuta. Siku ya kuzaliwa kwangu nimevuta dola 2000 safi kabisa. Ningezipatia wapi? Nilikuwa na alishani promise. Kwa hiyo nimeyatibua mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa haina budi kuomba msamaha.
Na tuliona amekuposti, inawezekana akawa ni mtu wa kwanza au wa pili yeye. Lakini kosa lako kubwa kabisa kwa Kajala lilikuwa nini unadhani?
Kosa langu kwa Kajala lilikuwa ni kwa nini nimeshupalia. Yaani nimeshupalia wao kupeana mikono, which huu mwezi mtukufu wa Ramadhani na wengi wengine wapo kwenye Kwaresma. So tumehimizwa upendo wa dhati, kupendana na kusameheana. Kwa nini sasa wao wawe na tifu wakati tunajua huu kabisa mwezi ambao dini zote mbili zinachuma sawabu? So nikaamua wasirudiane, wapeane mikono kama binadamu wengine ili wapate hata mmoja akidondoka. Wewe ina maana leo hii Kajala adondoke, Hamo ashindwe kumuokota kisa tuongei, au Hamo adondoke Kajala ashindwe kumsaidia kisa aongei? I make sense. Sisi binadamu, maisha mengine yaendelee. Kama yeye Harmonize ana mahusiano mengine na Kajala na mahusiano yake, kama tunawafahamu, maisha mengine yaendelee. Sio lazima urudiane.
Na kipindi ambacho ulikuwa unaenda kumvuta mkono Harmonize ili aende akamuhug Kajala, Hamo alikuwa anasemaje?
Alikuwa anaifanya kama hataki, lakini alikuwa anataka. Umeelewa vizuri kwa sababu Hamo mimi namjua vizuri sana toka yupo WCB. Yaani mtu ambaye kwanza comedian sana, alafu ni mtu ambaye ukimwambia kitu sio mkatazi. Umeona? Japo alijua kabisa hapa Juma lengo lake nini. Mimi lengo langu lilikuwa ni content, tengeneze content nzuri pia nipate sawabu zangu. Umeona kama niliwapatanisha Eshe Bweti na Shilole, Kalin Simba sijui na Nai, kwa nini wao siwapatanishe?
Yeah, sahihi.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwangu.
Sawa sawa.
Sipendi, ndio watu wananiona mimi ni mchochezi. Inapofika kipindi stage ya uchochezi, uchochezi naifanya vizuri tu, fitna tu. Nitaipiga fitna. Na nikiamua roho yangu useme sasa mpatane, mtapatana tu.
Sawa sawa.
Na inakulipa kwa kiasi gani?
Atanilipa Allah. Sihitaji kulipwa malipo hapa duniani. Mimi Mungu mwenyewe ndio ataona hiki kimempendeza basi atanilipa.
Sawa sawa.
Na
Mnataka nani na nani wengine wapatanishe?
kuna baadhi ya watu wakawa wanasema Paula kama hakufurahia kile kitendo kwa jinsi ambavyo ulimuona wewe kama anko, ulionaje?
Na ulisisitiza pia.
Alafu nitaka nijazie hapo hapo Juma. Juzi mbea mwenzako Maimartha wa Jesse pia alisema kwamba Harmonize na Kajala wangerudiana siku nyingi, lakini Paula ndo anaweka uzio katikati, yani hapendezi kuona Kajala na Harmonize wanahusishwa kwenye hilo swala la mahusiano tena.
Uzio.
Kwanza kuna nini kati ya Harmonize na Paula? Wewe pia kama mbea utuambie leo kwamba kinyongo cha Paula kwa Harmonize ni kwa sababu gani?
Unajua kila mtu ana uhuru wa kuongea kile anachojisikia kuongea. Hususan mimi naongea kitu kwa sababu nipo karibu sana na hawa watu. Umeelewa vizuri? Hawa wengine wanaongea kwa sababu ndio hivyo tu. Kuna uhuru wa kuongea. Paula hawezi kumkataza mama yake kuwa mahusiano. Umeelewa? Kajala ni mtu mzima. Au mimi siwezi kumzuia Kajala kuwa katika mahusiano. Kajala ni mtu mzima. Kwani alivyoingia kwenye mahusiano sisi tulimsukuma ingia mahusiano na Harmonize. Si yeye mwenyewe. Yalimshinda mwenyewe. Umeelewa vizuri? Alienda akarudi, akaenda akarudi, ni yeye mwenyewe. So sisi hatuna power ile ya kusema kwamba eti wewe usiingie, wewe kuwa na huyu, wewe usiwe na huyu. No, no, no. Haya, sisi hatuna guts hiyo. So Paula yeye na Harmonize wana magomvi yao. Leo hii hata Harmonize akisema, Paula akisema mimi narudi kwa Hamo, hata yeye nani amini kwamba Kajala akisema arudi kwa Hamo, Paula hawezi, hana guts. Mbona yupo na Mario?
Sawa sawa.
Tuseme yeye Kajala amkataze nani?
Wewe ni mbea wa taifa, magomvi ya Harmonize na Paula ni yanatokana na nini?
Udhalilishaji.
Okay.
Alitumia lugha mbaya sana kipindi ambacho yeye ana tofauti na Kajala. Zile sintofahamu za kusema kwamba ametembea na mama na mtoto, ametembea sijui ukimhitaji get one, alafu wanasemaje wazungu?
Kama kifungashio.
Kama kifungashio, yani ukimnunua Kajala unampata Paula kifungashio. Hizo sio kauli nzuri za kibinadamu. Leo hii hawa wanaoshabikia kwamba Harmonize na Kajala rudiane, wasisahau pia kuna mapungufu ambao yeye Harmonize alizungumza huko nyuma, alimdhalilisha mtu na mama yake, mpaka leo hii dunia nzima ikawaona hawana thamani, wakamtukanisha kwelikweli. Umeona, wakaonekana wahuni, wakapewa lugha mbaya, umeona. Kwa hiyo hiyo pia wasisahau kama binadamu. So ifike kipindi yeye akubali mapungufu yake kwanza, Harmonize kama kweli anataka radhi ya kweli, kama anataka kurudiana naye, japo yule bibi ana mahusiano yake serious sasa hivi, so akikubali hilo tu kila kitu kitaenda sawa.
Sawa, ila kiuhalisia lakini kwa unavyoona couple ya Harmonize na Kajala Ingekuwa ni kapo namba ngapi yenye ushawishi zaidi Tanzania?
Kwa sasa hivi yani wangekuwa na mahusiano yao, sasa wange break internet kila siku. Yani angetukumbusha enzi hizo za 50 kwa usi za Wema na Diamond. Umeelewa vizuri, kwa sababu kila mtu alikuwa ameshakubali. Yani tulianza kukataa, wengine wakakubali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ingekuwa mbali. Yeye mwenyewe kakanyaga kuendekeza tension za kipumbavu ambazo hazina kichwa wala miguu. Wewe ukisusa wenzako wanakula sasa hivi hao hapo watu wenye hela zao sasa hizi wanajilia vyao wanataka kufunga ndoa.
Kwa upande wako lile vibe ambayo ilikuwa inapigwa pale konde konde konde, kwa maana mfate Kajala, wewe ulikuwa unalichukuliaje?
Mimi ndio niliwasukuma watu kushangilia vile ili jambo liwe jepesi. Kwa sababu walikuwa wamemute, watu waliokuwa pale nyuma walikuwa wamemute. Mimi nikamwambia hebu shangilieni kidogo, watu wakaanza kupiga kelele. Kwa hiyo lilikuwa limesaidia kwa kiasi fulani, pia Harmonize kwenda kumpa mkono Kajala.
Sawa, Juma, watu wanasema Diamond ni mmoja kati ya msanii na mtu maarufu ambaye anavumilia mengi sana. Yaani anapigwa na vitu vingi sana lakini anastahimili. Watu wanajiuliza sana imekuwaje kwa Rita kwenda kuripoti polisi na nini, na inasemekana kwamba ni Diamond ndo amempeleka kwenye kituo cha polisi Mbweni. Hii ipo vipi?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Ikifika pahali ukiona mtu sasa anataka anashupalia, unajua naye binadamu Sio kwamba mdudu au mti, ule ni binadamu na ana moyo pia. Kinachoendelea mitandaoni anakiona. Ikifika kipindi mtu wewe yule binti amesha sawa, okay, tuseme ndio vile video kashavujisha kwa sababu simu ya kwake yeye. Basi watu tushaona yameshaisha, yaloisha yameisha, bado unaendelea unataka tena ma content manini, si makolokolo kibao. Hata mimi mwenzangu hapana. Itafika kipindi sasa naye anachoka, nikupeleke sehemu husika ili usiendelee kufanya kile unachokifanya. Umeelewa vizuri? Mimi na imani kwa kule alipoenda, unaona sasa hivi kwa kwama, hana pa kuendelea, ina maana kule kapata funzo. Akiendelea tena mahakama inamuhusu. Umeona? Sasa ifike kipindi sasa inatosha. Tushajua, tulivyojua, tulivyoona, tumeviona, inatosha.
Zuchu ilikuwa inamuumiza sana. Inawezekana ndio ikampa nguvu Simba kufanya hicho.
Hapana, ingemuumiza basi it means kwamba leo hii msingemuona pale ana happy, ana furaha na vitu vingine vingine vingi. Ina maana sijajua, sijaonana naye muda mrefu, sijakaa naye chini kuongea naye. Kwa hiyo kwa it means kwamba ninavyomuona katika clip ambazo zinatembea basi atakuwa yuko happy tu. Hii pictures za mitandaoni hazimuumizi kichwa.
Sasa hivi ulivyowakutanisha pale Harmonize na Kajala, hukupata simu zozote ambazo zinatoka upande wa Abby Chams, kwa sababu inasemekana wao wana mahusiano na Harmonize sasa hivi?
Abi na Harmonize hawana mahusiano. Wao walikuwa katika kazi. Watu wanaishape hivyo, wanatamani wao wana mahusiano, lakini wao walikuwa kwenye kazi. Abi alikuwa na kazi yake, project yake, na Harmonize akaingiza project yake hapo hapo. Kwa hiyo sasa hivi tumeona hata ukimya uliopo unaendelea. Kwa hiyo ina maana project imeisha. Sawa sawa na kwa Rayvanny. Abi alikuwa akiwa na program na msanii basi atakuwa naye close, sio mahusiano.
Sasa hichi ujio ukizungumzia, kuna kipindi ilitokea shughuli ambayo Nandy walikutanisha mastaa wengi wa kike, wakakutana Faima pamoja na Paula, ikaonekana video wanapigana sana vikumbo mara nini na nini. Hujatuambia chochote Jumalokole kwenye ile. Hawa wawili kuna sintofahamu katikati ya Rayvanny na hawa.
Paula na nani hawaelewani bado mpaka sasa hivi hawaongei, na nilishawahi kumshauri Fahima awe sawa tu, kwa sababu kwa wakati huu kile kilichotokea kimetokea, afresh, maisha mengine yaendelee. Wale wote wafanya biashara, mabinti wadogo wanajitafuta, na imani wakiwa marafiki watatengeneza combination nzuri sana katika biashara zao. So kama wao wanaume, unajua ugomvi, wanaume huaga wagombani. Mimi na imani Marioo na Rayvanny hawajakutana. Wakikutana wataongea na watawaona. Umeelewa? Kama ingekuwa hivyo basi Marioo asingeongea na nani, na Harmonize angekatazwa na kina Kajala. Lakini mpaka wanaongea it means kwamba wameona havina maana. Umeelewa? Kwa hiyo na wao kwao hivyo hivyo. Yeye Fahima ule wivu wa kusema kwamba aendeleze bifu, sijui labda bifu hilo kwake linamsaidia kibiashara, lakini ifike kipindi sasa iishe. Iishe kwa sababu Marioo yuko serious sana na Paula. Sana sana sana, na inshallah mpaka mwezi wa 9 lolote tunaweza tukasikia. Umenielewa vizuri? Nisitoe tu kodi za watu kwa sababu siruhusiwi kutoa haya mambo ya family kidogo. Mpaka mwezi wa 9 wa 10 lolote tunaweza tukasikia. So Afrashi yule ana mahusiano yake serious kabisa, watu mpaka wanashare password. Paula anamuogesha Marioo, anaogeshana Marioo. Ina maana watu wapo serious na maisha. Umenielewa?
Sawa.
Kwa hiyo yeye pia apambanie ndoa yake, basi lolote litokee tutafurahi.
Na tunamwona Paula anavaa sana siku hizi mabaya, majuba, manini.
Na tume
Ashafuata upande wa kina Omari Marioo, eh?
Yeye yuko radhi. Mimi nishaongea na Paula. Paula akasema lolote anataka mpenzi wake atafuata. Yaani yuko radhi kuslim kuanzia sasa
Okay.
kubadilisha dini
hivi, kubadilisha dini. Yeah.
Au Muislamu.
na
Anaingia Uislamuni na mama yake kampa baraka zote. Ili mradi tu ye mama yake anakwambia hataki zile ile wazini wao. Kama wamekubaliana wenyewe na uwezo wa kumfunga naye ndoa nao Marioo, basi waoane tu, walalishe jambo liwe sawa.
Na tumeona bosi wa Next Level Rayvanny na mchakato wa msanii wake Mac Voice, tukimwona akipiga chaka tu chaka na picha zina trend.
Chaka tu chaka.
Maneno ni mengi sana.
Je, ameachana na huyu dogo au bado yupo kwenye lebo? Na wengine wakawa wanasema kwamba Next Level sio lebo tu ya bosi Rayvanny, kuna watu wamewekeza, inawezekana wametoa mpunga wake au mpunga wao, na ndio maana dogo sasa ana usimamizi maalum.
Unajua kusimamia msanii si jambo ambalo vile tunavyofikiria sisi. Msanii ana mipaka mingi. Msanii kama mtoto mdogo anapozaliwa leo, akiumwa jicho lake liwe kwako, mavazi yake, kula yake, yani mama yani ndio hivyo sasa na lebo. So kwa Rayvanny huwezi jua wamepishana nini. Unajua you never know. Rayvanny ana vitu vingi sana. Alafu mziki wa Rayvanny una upinzani mkubwa sana. Anatakiwa kwenda kimataifa, anatakiwa kwenda hivi, anatakiwa kwenda hivi. Tunaweza tukamlaumu labda Rayvanny amwangalii yule msanii, lakini msanii wewe mwenyewe unatakiwa ujitume. Umeelewa? Jitume, jitoe, tafuta content. Na ndio maana ukiingia WCB umemwona D-Voice. D-Voice ameingia juzi. Kwa nini sasa hivi ameshika hatamu? Yuko pale alipo. Kwa sababu ukiingia kwenye record label, sio yule msanii akusimamie wewe. Wewe unapewa management, unapewa manager, unapewa bouncer, unapewa nyumba, unapewa gari, unapewa kadha wa kadha. Alafu bosi anakupush pale unapotoa ngoma zako. Unaingia studio, unatoa una release nyimbo yako, unatoa, unampelekea boss. Boss, bwana mimi nimefanya kitu hiki hapa. Boss anakagua, hii iende isiende, badilisha hiki, weka hiki. Lakini kama upeleki kazi, unasubiri mpaka bosi akusukume wewe kupeleka, ndugu yangu, hapo tusiwalaumu. Tusiwalaumu kwa sababu wewe mwenyewe msanii pia ana kazi yake.
Tumezungumza mengi Sheikh Juma. Mwisho wa siku ndugu yako wa damu kabisa, rafiki yako Nicole alipata la kumpata na alitoka na mambo sio yanaenda vizuri.
Jobel.
Ni mtu wako wa karibu sana. Umezungumza naye baada ya kutoka kupata dhamana na nini na anasema
Kutoka kwake.
Nicole sio mtu wangu wa karibu hivyo.
lakini alikuwa mtu
No, alikuwa rafiki yangu, tuna chat na vitu kama hivyo. So watu ambao wakutembeleana na Nicole nimekuwa naye karibu kwa sababu ya mahusiano yake ya zamani na Jonijo yule mtengeneza nywele. Ehe, kwa sababu mimi na Jonijo tunakaa nyumba moja. Kwa hiyo Nicole huwaga anakuja mara kwa mara. So Nicole kwanza nimpe pole pia kwa sababu kesi bado inaendelea, sio kesi imeisha. Tumeona juzi ameenda mahakamani na vitu kama hivyo. Kule nahisi ameenda kupata funzo. Amepata funzo na imani hatorudia, na akirudia ina maana atafuata miiko ya serikali kama vibali na vitu kama hivyo hapo. Umeona alikuwa labda hafahamu. So nimpe pole tu na Mungu amfanyie wepesi na kesi yake ipate kumalizika. Akae.
wanaosema mastaa mlimtupa Nicole.
Master hatujamtupa kwa nini tumtupe Nicole? Sasa uzembe sikaufanya mwenyewe. Kwa nini hakuuliza before hajaingia kwenye kichwa kichwa katika hiyo kazi? Umeelewa? Hatujamtupa na ndio maana alionyesha love master wengi kumchangia. Yeye mwenyewe alikataa mchango na vitu kama hivyo hapo. So hatujamtupa, lawama zipo tu hazikwepekagi.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.